Najua uko na malengo, kuna plan unazo mwenyewe ambazo kama baba wa familia ya Uyui FM.
Ndio.
Vision yako ni ipi? Malengo yako ni yapi? Uyui FM tufike wapi?
Kwanza kama unavyojua kwamba Uyui FM Radio ni radio ambayo ni ya kijamii.
Ndio.
Pamoja kwamba ni ya mwekezaji, ni ya taasisi binafsi, lakini ni redio ya kijamii ambayo lengo kubwa la kuanzishwa kwake ni kama tunavyojua, redio nyingi, magazeti, television, kwa mitandao ya kijamii na nini, lengo kubwa ni kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha.
Yeah.
Si ndio? Kwa hiyo na Uyui Radio nayo kazi yake ni hiyo hiyo, ni kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha.
Ndio. Kuelimisha na kuburudisha.
Serikali inataka kukuza uchumi vijijini kwa kujenga vyuo vya VETA. Watoto watakaosoma VETA watajifunza na kurudi vijijini. Kwa mimi nikiwa na gari kule kijijini likaharibika, fundi atatoka pale pale kijijini na hela atakayomlipa itabaki pale pale.
Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa, na sisi tumepewa eneo la kutangaza mkoa mzima huu wa Tabora, na bado hatujafikia wilaya zote, lakini tupo katika hatua za kuhakikisha kwamba tunatanua wigo wa matangazo yetu.
Ndio.
Na lengo kubwa la hii Uyui Media ni kuhakikisha kwamba redio hii inatoka nje ya mipaka ya mkoa wa Tabora, tusikike hata kwenye mikoa mitano.
Ndio. Wa Tabora.
Tunataka mpango wa muda mfupi ni kuhakikisha kwamba tunafika kwenye mikoa mitano ya Tanzania bara, na tupo katika mchakato wa kuzungumza na mamlaka zinazohusika kuhakikisha kwamba tunapata kibali cha kutanua wigo wa matangazo yetu. Lakini mpango ujao ambao ni mpango mkubwa ni kufikia nchi nzima, yani kurusha matangazo yetu nchi nzima ya Tanzania, mikoa yote Tanzania bara, na ikiwezekana hata Zanzibar. Sasa hivi tuko TV online kwa maana kupitia digital matangazo yetu kwa njia ya YouTube.
YouTube. Rai yako kwa wasikilizaji wa 99.3, pengine neno lolote.
Tunaadhimisha miaka miwili ya Uyui Radio FM. Na swala la kuadhimisha si la kunywa na kula na kucheza muziki. Swala la kuadhimisha ni pamoja na kutafakari tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi. Redio hii tumesema redio ya jamii, pamoja na kwamba inaendeshwa kibiashara, lakini ni redio ya jamii. Jamii tena watu wa chini kabisa.
Ndio.
Sisi tunawaahidi wasikilizaji wetu kwamba tutajitahidi sana kuwapelekea habari zao na vionjo vyao vilivyo katika mkoa wa Tabora na mikoa jirani. Tunaposema vionjo ni kupeleka zile habari zinazowahusu wao kabisa na kuandaa vipindi ambavyo vinawagusa wao, badala ya kutumia vipindi vingi vya kutoka nje. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo nataka kuahidi. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba watu shike mkono.
Ndio.
Redio yetu tunasema ni redio changa, lakini redio ambayo ina uwezo mkubwa sana kwa maana ya weledi wa watangazaji wetu na wanahabari, waandishi wetu wa habari. Kwa hiyo tushike mkono. Kushika mkono ni pamoja na kusikiliza redio yetu, kuitumia kutoa matangazo, lakini mambo mbalimbali hata kama masuala ya burudani na uitembelee redio yao iko hapa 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 Tabora.
Matangazo.
Mtu atoke Sikonge, atoke Urambo, Kaliua, Nzega, Igunga, waje tembelee redio yao, waone, watangaze pamoja na sisi. Sisi tutawatangazia, wao wataingiza pesa kupitia biashara zao ambazo kwa tumewatangazia. Na biashara zozote zile ni matangazo. Kwa hiyo tunawaambia watumie redio yao katika kutangaza biashara zao, lakini kuitumia katika masuala mbalimbali. Mtoto kapotea, si kuna hiki, kwenye masuala ya kilimo, elimu ya afya, mambo chungu nzima. Akitumia habari yao watajifunza vitu vingi. Vipindi vinavyoendeshwa hivyo, kwa mfano vya darajani, afya, nini, vyote hivi ni kutoa elimu. Na sisi redio yetu hatuko nyuma. Habari za kitaifa na kimataifa sisi tunazo kila siku ya Mungu.
Ndio, ndio.
Habari za biashara tunazo kila siku ya Mungu.
Kila siku.
Kwa hiyo wakisikiliza watapata mambo mengi sana, watapata maarifa, watapata elimu ya kutosha, lakini watakuwa na wigo mpana wa kujua mambo yanaendelea katika dunia hii.
Kede kede.